Kwa jamaa na marafiki, na ni ombi letu kwamba kitendawili hicho kitaweza kukaguliwa. Na mtazamaji, mwili wa Joyce Wanjiru mwenye umri wa miaka 70 umefukuliwa katika kijiji cha Kirimahiga, kaunti ya Murang'a. Na mwanamke huyu anadaiwa kuuawa na mwana wake wa kiume aliye na tatizo la kiakili na kuzikwa tu katika kaburi la kina kifupi. Mshukiwa huyo amefikishwa mahakamani na kukiri mashtaka hayo. Mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika shughuli iliyofanyika kwa muda wa saa 6 Jumatano asubuhi, mwili wa Joyce Wanjiru ulifukuliwa na maafisa wa afya ya umma kwa ushirikiano na wenzao kutoka idara ya kupeleleza mauaji. Wanjiru anadaiwa kuuawa na mtoto wake wa kiume wa umri wa miaka 45 aliye na matatizo ya kiakili. Mshukiwa Samuel Mukiria anayezuiliwa na polisi alikiri kufanya kitendo hicho Ijumaa baada ya kukabiliwa na wakazi waliotaka kujua mahali mama yake alikuwa punde aliporipotiwa kupotea. Joel Njema akizungumza kwa niaba ya familia alisema umekuwa wakati mgumu kwao, kwani kupata amri ya mahakama kulichukua muda na kucheleweshwa ufukuaji wa maiti.
Imetoka na mwili umeanza kufufuliwa. Wakati hii kisaga ilifanyika, nilipigiwa simu na nikakuja mahali hapa, na juu watu walikuwa na huzuni mingi, tukaomba pamoja na familia, na kuanzia hapo tukaanza kufuatilia kwa serikali ili haya mambo yaharakishwe, na siku ya leo tuna furaha juu imefikia na mambo haya yanaendelea.
Chifu wa eneo hilo Lawrence Munga alisema kuwa mshukiwa amefikishwa katika mahakama ya Kangema ambapo alikiri mashtaka dhidi yake.
Akakubali makosa yake na bado akarudishwa kwa station ya Kiriaini ili kuendelea na mahojiano yake ili investigation ipatikane vizuri.
Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiriaini huku mwili wa marehemu ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Murang'a ambapo uchunguzi wa maiti unatarajiwa kufanywa Alhamisi. Martin Mwangi, NTV.
Naam.